Kuna wasee husema Kenyan comedians only have tribal jokes. Alafu wanachukua wasee kama wawili ama watatu. Hey, Morara, Morara anafaa atolewe wimbo. Na Embarambamba. Morara hii, Morara hii. Morara hii, Morara hii.
Ah, ah.
Si hata ukule kidogo msee. Hebu geuka. Ay, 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 ay. Mifuko za jinsi zinaguzana. Master, sema kama hamna pesa tukuchangie bana, umekonda sana. Kitu haiwezi kubamba forever. Unaelewa?
Kweli.
Hiyo time moja yenye ilikubamba ni kama venye wasee huchukiana na maex wao. Bro, unachukiana aje na mtu mwenye mlidate na yeye 2 years? Asi hata ujiheshimu wewe.
Bana.
Wewe jiheshimu, mlikuwa unafanya nini na yeye for 2 years?
Leo Kiremi.
What up, man?
Ramba tada ni gani?
Man, we are trying to finish up with these onions. Si unaona tungine tumeshika?
Kitu kingine tushashika.
Sasa hapa nataka leo lazima nimalizane na hizo nini.
Vitunguu. Zote zote.
Leo nazipanda wala. Ni mapema. It's only 11:11. Nimeangalia saa nikaona ni 11:11. So wadau karibuni sana. Kama K. Kama Andy.
Na hii kitu Wakenya wanasemaga sana eti comedians wa Kenya wanachapaga tu tribal jokes. What do you think about that?
Umenipata hadi nikiwa na njaa mtu wangu. Hii inataka strength.
Najua mtu akiwa njaa ndo anaji
Umeniongelelea personal. Sasa umenikujia personally. So hata nikikasirika mniruhusu. Siku hizi naona comments. Naona comments pale hivyo wasee wanasema, siku hizi hiyo show ina bore. I can't believe hii show ilikuwa inanibamba sana those back in the days. So kitu najaribu kusema ni ati ilikuwa inakubamba kwa sababu hizo jokes zilikuwa za kitoto na juu hiyo time ulikuwa mtoto. Siku hizi I'm so mature. I don't see anything funny in that show. You see, the only problem that we have is the entitlement. You don't own the show, you don't produce the show. You're not a comedian. You should respect the show for the few times that it entertained you. Una get? You have to understand that kitu haiwezi kubamba forever. Unaelewa?
Kweli.
Hiyo time moja yenye ilikubamba ni kama venye wasee huchukiana na maex wao. Bro, unachukiana aje na mtu mwenye mlidate na yeye 2 years? Asi hata ujiheshimu wewe.
Bana.
Wewe jiheshimu, mlikuwa unafanya nini na yeye for 2 years?
Kama ni kinyangarika ya mtu.
Kama ni shetani, kumaanisha wewe pia uko na shida sasa. Kama huku umenotice. Unaona? Kama ilikubamba hizo masiku basi iheshimu venye unaheshimu Scooby-Doo, venye sisi tunaheshimu Scooby-Doo, Tom and Jerry. Venye unasema hiyo show ilibamba manze, si kuanza kusema siku hizi ni bambi. Sema hata usiseme, that's the problem. Usiseme.
Jiweke.
Wewe jiweke. Unaelewa? Number 2. Kuna wasee husema Kenyan comedians only have tribal jokes. Alafu wanachukua wasee kama wawili ama watatu. Wasema, lakini nani alibamba? Lakini za nani zinakuanga brilliant. Huyo. Hiyo ni hiyo hiyo shida tu ya kufeel lazima ucomment. Let's talk about tribal jokes. How many tribes does Kenya have?
Kido huko 40.
Karibu chwani. Kaa chwani. Wacha tuseme kuliko chwani. 47 officially, 48 maybe. But many, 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 many more. Tukianza kufuatilia kila mtu mwenye ako Kenya ni kaa 60.
Kweli.
Unaelewa?
Naam.
Juu siku hizi hata kuna watu wa Afghanistan, mtu wangu, sijui kama unajua hivyo.
Ah, tuko na Afghanis huku.
Wakati Amerika walichomoka Afghanistan, mtu wangu.
Oh.
So unajua sasa kuna wale wasee wenye of course walikuwa na work na Americans. Ikakuwa sasa Afghanistan is now not safe. Si unakumbuka ile ndege ikitake off mpaka kuna wasee wanaanguka chini? Hawataki kuachwa Afghanistan wauawe.
Nakumbuka.
So of course kulikuwa na exodus huko hivyo. Kulikuwa na wasee walihepa. Kuna wenye walijipata Kenya. Wengi.
Nakumbuka walikuleta wengi kuliko watu 50.
Watu walikam 50, 50, 50 ni kidogo. Walikam. So wewe kama unadhani Afghanistan bado au ni wa nini? Ni Wahindi, wewe ni racist. Mtu wangu, Afghanistan wako au ni pure Arabs, hata si wa Pakistan. Pakistan ndio wanakuwa wamemixika Wahindi Wahindish na Waarabuish. So tribes ni mingi.
Ndio.
So number one, ukisikia mtu anasema Kenyan comedians wanafanya tribal jokes, sana sana ni kwa sababu anaicompare na what we think is the epitome of showbiz, majuu, si ndio?
Naam.
Anacompare na comedy ya majuu. Ameona Kevin Hart, ameona Dave Chappelle, ameona Bill Burr, ameona watu wa kumimic kama kina Jay Pharoah, ameona stand up za probably hata hajaona wengi hivyo, labda hata hajaona Def Jam comedy zile za kitambo, kina Martin Lawrence wakiua. Ameamua tu aseme hivyo kwa sababu hiyo ndio sasa inasemangwa. Inasemangwa Kenyan comedy is about tribes. And my question is one. In America they talk about their differences and what unites them. Black comedians mostly they talk, hakuna comedian hata mmoja, ni wachache sana, yani unaweza pata hakuna bro, wale comedians wenye mimi nishaifuatilia hivi, wengine hata sikumbukangi majina zao juu na watching tu kwa YouTube over and over. As long as ni comedian black, there's no way you're ever going to leave out the fact that you're black in your routines.
Kweli.
Unaelewa? If you leave it out today, in your next set it's there.
So race.
Hata kama utaiongelea sana, utaipoint to somewhere. Unaelewa? Because that is what is relevant to you and what surrounds you.
Them,
Unaelewa?
Kweli.
The people that are sitting in the audience are your fellow Americans, fellow black people, fellow other white people. You have to talk about their differences. That is your point of intersection. Hapo ndio mnapatana.
Ndio.
Unaelewa?
Kweli.
Sasa nataka ukuje Kenya. Hapa hivi kwa audience kuna Mjaluo, kuna Mkale, kuna Mkikuyu, kuna, unataka niongelelee nini? Vitu ni mingi ndio za kuongelelea.
Ndio.
But ni nini ile yenye inakuwaga effortless kabisa, yenye unaweza tu ingia hivi, useme kitu, wa crack up? Because at the end of the day what you need is for these people to crack up. Si ndio? Well, hata ukitoa suruali unye kwenye stage, they need to laugh, they need to get their money worth, si ndio?
Mwanangu.
Wamecheka ama hawajacheka?
Wamecheka.
Mtu wangu, unaona ukipatana na hiyo video kwa YouTube ama kwa TV na haikubambi, pita. Unaelewa? This is not content for you.
Usihate.
Tamwala is not probably for you. Papa Shirandula is probably not for you. Local programs are probably not for you because you are a colonized mind. Wewe unataka tu kuona vitu za majuu, na wewe ni wale wasee wenye wanadhaningi kujua kuongea Kizungu ni measure of intelligence. Unanisikia?
Usikasirike.
Nilisema uniruhusu nikasirike. Ukiwahi sikia msee anasema "I don't like tribal jokes," the stupidity in that person's mind. Not because they should like tribal jokes, but because they feel we have the responsibility to entertain them.
Yeah. Nasema hapo kwa wazungu hapo ndo shida inaanza.
Hakuna msee ako na responsibility ya kuchapa zile jokes zenye wewe unataka. Kwa sababu at the end of the day pia hakuna msee anakuja kwa stage anachapa tu tribe, tribe, tribe set yote. Zii. Sisi tunachapa, mimi nimechapa stori za kunyolewa, nimechapa stori za dem, nimechapa stori za mimba, nimechapa stori za Baiskeli, relationships, walimu, mamangu, babako, nyanyako, serikali, Ruto.
Baiskeli.
Mimi nimefanya mpaka nyimbo, mpaka nimeimba kama Raila, nimeimba kama Ruto. Unaelewa?
So wewe hizo vitu unasema is just for you to sound intelligent in the internet. On Twitter.
Kama Twitter tu.
Unataka tu kusound intelligent kwa comment section. Hakuna kitu ingine, bro. Browse your comedians. You don't have to watch everyone. Browse. Utapatana na huyo mwenye unapenda, mtu wangu. Unaona huyo mwingine mwenye upendi? Acha ku waste time yako. Wewe pia uko na time sana. Ati tribal jokes. Si kuna wenye wanazipenda. Unanielewa? Hiyo kitu ina water down sana comedy ya Kenya. Ina water down bana. Inafanya sasa inakaa ni kama sasa kila comedian wa Kenya akipanda stage una expect tu kusikia Wameru, Wakikuyu, Wajaluo, alafu amalize aende.
Haikuwagi hivyo.
Lakini pia sitaki amalize hiyo set yake ya 10 minutes kama sijasikia kama yeye ni Mkikuyu nataka kusikia stories za Wakikuyu kidogo. Unaelewa?
Ndio.
Hey. Bro, just shut the fuck up. Shut up. Keep your opinion. Nataka uchukue hiyo opinion yako. Weka kwa vidole mbili hivi.
Wacha. Wacha.
Pigia Didi simu akusaidie na
Na baby oil.
Upake hiyo opinion yako vizuri. Ikiweza uiweke kwa protection.
Naam. Tribal jokes makachieth.
Sa, we, tunapanda hii kitunguu ama?
Tupande kitunguu, master.
Shut up. Just shut up. Hakuna mtu amekuuliza. Kuna mzee anacheka hadi anapiga magoti chini. Mtu wangu, sasa unataka tu kuchukua hiyo furaha ya huyo mzee tu. Useme sasa wewe furaha yako ndio inamatter Kenya wewe. Wewe nani?
Wewe nani?
Wewe si uende tu watch Kevin Hart, mtu wangu. Wewe watch Trevor Noah, mtu wangu. Trevor Noah ni mara ngapi pia yeye anakaanga akisema where he comes from. I come from sijui this tribe. I come from.
Wewe
And my people are endowed with big, big, big behinds.
Big
Anakaanga akisema. Si anasemanga. Sasa comedian wa Kenya akisema shida wakale, kuna shida gani, bro?
Hakuna. Mi kwanza personally
Ni nani ashai kuchekesha kama Wambilianga na hizo stories zake za Kiluhya na Kikale?
Hakuna. Mi naona hawa comedians wa majuu.
It's because you relate. If you relate, you relate.
Hao comedians wa majuu anaweza chapa show nisikie hiyo show ni kali. But kenye tu nitafanya mostly mi usmile. Unajua?
The only thing that matters kama kwa set ya comedy, number one, before hata punchline, whether the punchline is a huge punchline or not, na hapa ndio Hamo ana excel. Hamo is such an excellent comedian, not because of the great punchlines. Hamo akuangi na punchline moja, anakuanga na relatability. Unaelewa? Anaweza sema vitu kama tano zikifuatana zenye zina relate. Zikifuatana.
In a funny way.
In a funny way, not in 100% punchline, but anaweza chapa punchlines za kitu kama 60% power, 60, 60, 40, 30, 60, lakini zinafuatana. Unaelewa?
Naam.
So the most important thing kwa comedy ni relatability. Unaelewa? Punchline comes as number 2. Build up na kina confidence ziko huko kwa number 3. Juu kuna watu wanakujanga hawana confidence. Lakini audience ina choose kuwa get.
Wako na jokes.
Unaelewa? Hana confidence kabisa, hata akona uoga, hata ana shake. Lakini zile vitu anasema, bro, ni za ajabu. Unaelewa?
Naam.
Sasa wewe usikuje, jameni, tafadhali. Heshimu kazi ya watu. Hakuna msee anakujanga kwa ofisi yako kukuambia vile utafanya kazi yako. Si ndio?
Kweli. Local comedians mi unichekesha roho safi.
Bro.
Si ati nini.
Ukitaka kucheka tu enda tu weka stand up. Na unajua mimi naongelea stand up comedy. I'm not talking about skits and everything else. I believe stand up comedy is special in its own way. Hata nikiona msee anaulizana kwa street, "Who is your favorite Kenyan comedian?" I feel like that question is not enough. You should be specific. Are you talking about stand up comedy or comedy in general? Unaelewa?
Juu pia ile ya Nick.
Kusema tu kweli, wasee mimi washainichekesha hadi nikalia Kenya. And Jesse wa Githomo, wale wa kitambo. Unaona? Some of the most brilliant comedians. Sleepy, bro. Huyu msee anashika microphone, anaenda tu akienda pa ka, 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 pa ka, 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 pa.
Hata ajali.
Ish, hakuwa hata prepared. Hata hakuwa anajua anakuja kuchapa nini. Anashika tu mic, munacheka mkienda, munacheka. What else do you want? What do you want? Lazima msee akuja wapigie story kali ndio mumkumbuke vizuri kama mimi. Hapana. Mimi naye najua niko na power yangu. Lakini lazima niheshimu wasee wenyewe. People that never miss with their punchlines.
Na comedy ya Kenya nayo imegrow, msee.
Imegrow sana, bro.
Imegrow bas. Juu Juu hata ile ya mtu kama Nick Big Fish, ile pia ni comedy.
Imegrow sana. Nick Big Fish ameprank wasee miaka ngapi? Bro, unawatchingi hizo video unatulia hivi unalia, unalia machozi ukiwa peke yako kwa nyumba.
Mingi.
Na huyu msee ameprankiana tangu mimi nikiwa ushago. Huyu msee ameprankiana tangu before 2010 if I'm not wrong.
Wewe na uko ushago bado, but na get point.
Umeiget.
Eh.
Sasa mtu kama ule, ile experience ako nayo, bro.
Imegrow.
Unajua hiyo ndio life yeye anaishi. Hata tukiwa pale Carnival anatuprank tu. Ana kuprank. Hivyo ndivyo anaishi.
Kuna hii side ingine nayo ya skits, watu kama kina Mbili Mbili, kina Crazy Kennar. Hiyo ni type ingine tu different ya comedy. Siku hizi kuna mpaka Siku hizi kuna mpaka comedy, stand up comedy ya kizungu peke yake.
Austin. Hao ni wengine sasa wanakuja.
Na
Wanakuja. Kuna ka breakthrough kanaenda kukam ka English comedy, stand up comedy.
Naam.
But wanahitaji kuipush sana towards outside the country. Unaelewa? Hapa hivi Kenya ukiamua kuichapia hapa hivi, kuchapia wasee wa Kenya peke yake. Wasee wa Kenya wanaweza amua tu wasikuget. Unaelewa? Kuna kakikundi ka wasee wenye wanazipenda na, but sasa si wengi, numbers pia ni za maana. Unaelewa? Ya Kiswahili inaendanga kwa sababu si ni kama hizi radio zenye unaona kitu kama Radio Maisha, inasikizwa mpaka mashinani. Unaelewa? Ndio hata hao comedians wenye unasema ni tribal, kuna wasee wanawapenda, bro. Kuna wasee mashinani na hao usiwache kuwa disrespect. Unaelewa? Hao pia wana deserve entertainment. So wewe kama una feel umesoma sana, sasa saa hizi kuna comedy ya kizungu. Kama una feel comedy ya kizungu sasa ni intelligent. Ati sasa juu joke ni ya kizungu ni intelligent zaidi. Shut up. Bro, you have to respect the ground. Unaonanga tu wasee mtaa, msee anaendeshanga nduthi yake unadhani ni fala, si ndio? Huu ni msee si uende uibe alafu uone utakaa siku ngapi kama hujashikwa. Na hata wasee hawajui wewe ni investigations zinafanyika. Wasee ni wajanja ground, wewe wacha. Just because wanapigia mwizi kura haimaanishi ni wajinga.
Hiyo ni kweli.
Unaelewa? So if you're in Kenya and you're trying to do English stand-up comedy, aim very high. Don't just do it for Nairobi streets. Nairobi streets will disappoint you. The Kenyan streets, Nairobi street you might have fans in Nairobi. Lakini wanaweza kudisappoint.
Ingia wapi?
Anza ku aim for nje. Bro, enda uchukue nini zinaitwaje? Ma passports. Yeah? Hata ukiamua tu ni Africa.
Peke yake.
Africa inaweza kufeed.
Hiyo ni kweli.
Unaelewa? Lakini Nairobi, Kenya peke yake. Kenya inataka Githoiri. Unaona hii uloko iko Kenya mingi. Kenya ni home. Kenya ni home. Nani ashukangi nje ku nani ni hustler mgani ajui mama mboga?
Hakuna.
Unaelewa? Unda joke ya mama mboga ya Kiswahili. Eh? Ni Mkenya mgani hajaipigishwa bump?
Hakuna.
Unda hiyo joke.
Traffic jam.
Sabuni, nani sabuni haijaingia kwa macho? Sasa kuna zile vitu zenye unaweza iunda sasa universal, sasa ni vitu zingine unaweza unda hadi na kizungu.
Unaweza hata nini, kuna vitu zenye unaona vitu kama za home, kama hizo stories za home, sabuni kuingia kwa macho, nini, wife, love, family, nini. Vitu kama hizo unaweza unda jokes za Kiswahili na utranslate. But sasa the way you present them has to be very different, because now when you present in Swahili in Kenya, bro, unaweza enda hata Tanzania upate hawacheki kwa sababu so ni kama ni inside jokes za Wakenya. Unaelewa?
Eh.
Eh, hiyo sasa zingine mimi nishaijipata hata punchline yangu ni Wanjigi. Hiyo ndio punchline. Nani anajua Wanjigi Tanzania?
Najua hata Anguka Nayo.
Anguka Nayo. Eh, Anguka Nayo naweza iundia joke za dakika 6. Naweza unda set mzima ya Anguka Nayo. Wewe pia uko entitled na opinion, lakini mimi usiniletee hizo ujinga za tribal. Eh, mimi ni mtribal.
Watu
Ati mimi niache tu Wamasai tu hivyo fua na tuko Kenya. Hao Wamasai lazima ni deal na wao.
Kitu kama ni kali ni kali.
Kama ni ai, wewe unaweza acha Wakisii tu hivyo, Wakisii wakae tu. Wakisii, ati sasa hey, wewe unajua kukua tu Mkisii hivyo peke yake, hiyo ni one hour special. Ai.
Umesema bila Wakisii tunaboeka mbaya.
Ati sasa Wameru wasiongelelewe. Ah, hiyo unatushow. Wewe unajua Wameru wote ni wafunny wewe. Hakuna Meru akuagi mfunny. Eh. Mimi nikienda home sikuagi celeb. Nafikanga tu hivi napigwa na punchlines, napigwa. Unaroastiwa by the time unashuka gari. Ah, mubabai, ni hata bana. Eh, naona bado unarefuka. Umeamua uende tu.
Wa maguta.
Ala. Si hata ukule kidogo msee. Hebu geuka. Ay, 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 ay. Mifuko za jeans zinaguzana. Master, sema kama hamna pesa tukuchangie bana, umekonda sana. Mambo ni mengi Meru. Sasa wewe kukuja kuniambia nisiongelelee our tribes. Hiyo ni unyonyo yuko nayo.
Wewe unajua kuna wakati Inooro FM ilikuwa inashika mpaka ilikuwa inasikizwa Kisumu.
Inooro bwana. Bwana, weka Inooro bwana. Hakuna reggae inaweka kama ya Inooro. Nataka kusikia Ras Kago.
Hata usinibo.
Hata usinibo. Nataka Inooro. Sitaki Kameme. Kameme iko na mtu mwingine hapo anaongea sana. Nataka Inooro.
Inooro.
Eh, nataka Inooro.
Lakini hao kajuu unakafeel aje?
Kwani unadhani mbona napiga mastori hapa hivi nakaondokea?
Sasa usikii, nimepata kuku zikikula mayai.
Walai.
Walai.
Kuku gani zenye zinalalia?
Eh, I think ni hizo. Na yai yenye ilikuwa inakuliwa ni yai ilikuwa na kifaranga.
Iko reddish.
Eh, ilikuwa reddish.
Okay. Chonjo. Acha ionje. So, kuku yenye imelalia huwa haitokangi kukula. Inakulanga less. Ndio isiform mayai ingine kwa tumbo. Unaelewa? Ndio sasa hizi ziki hatch, zisipate zingine, ndio sasa zimebakisha siku kama 10 kuhatch. Unaelewa? Zote at least zihatch within, ya kwanza kuhatch in the next 5 to 6 days, ya mwisho ikuwe imehatch. So ndio sababu huwa zina starve. Lakini sasa inafikanga mahali saa ingine inasikia nitadedi. Inakula yai.
Sasa hiyo kitunguu, master, ita take how long ndo tuseme sasa uko ready ku harvest?
It should be 3 to 4 months. I'm not sure whether it's after transplant or after planting in the nursery.
Na mandizi?
1 year. Na bado sio lazima, ina depend na nutrition.
Na maembe?
Maembe pia si unajua mambo yake.
1 year.
Eh.
Haya, machungwa?
Ila feel ni kama unanisumbua sasa.
Okay, ya mwisho basi, mapera. Hizi ngwashe zimeshika fiti.
Sababu vile zinaenjoy maji. Especially hizi zenye sasa like nilipanda huku kando. Watu watatu wanakuwaga na hasira. Wa kwanza ni Mkisii. Wa pili ni mtu wako njaa. Wa tatu ni msee mwenye umefanyia chenye anafanyia nanga. Mtu amefanyiwa kitu yeye hufanyia watu. When you give somebody a dose of his own medicine, anaweza hata kuua. Ati umeibia mwizi, anakuchoma na taya. Ah, mbio.
Umeona vile wanasiasa wamekasirika na Morara?
Eh, bana. We bana, unaharibu we.
Sasa aka shida yake ni nini?
Aka hakuna mtu anaweza katrack na simu tukapate. Morara. Morara anafaa atolewe wimbo. Na Embarambamba. Morara hii, Morara hii. Morara hii, Morara hii. Morara, Morara, uogopi serikali, Morara. Morara, uogopi serikali, Morara.
Ah, we. Ni hivyo basi. Rudi.
Morara, chunga sana utauliwa Morara hii. Morara hii, Morara hii.
Ndio ile maji, ndio ile maji.
Ah, hapo ndio sipiti. Sijirushi kwa matope.
Umelenga matope.
Ah, Morara mtoto ya kwetu, Morara hii. Ah, Embarambamba anafaa atoe moja kali.
Eh, bana.
Morara Kebaso. Woi, Morara Kebaso, Morara.
Unajua unaweza kuwa umeshapea nani idea hapo.
Embarambamba. Ai, si ngoje uone hii itatolewa very soon. Hiyo. I see things. Morara ulitutetea vizuri sana lakini wanataka kukuua Morara we. Mungu akujalie sana Morara we. Kama tu sio vile niko na adabu kidogo ningejiangusha kwa hiyo maji.
Next time bana ukichapa joke bana fikisha, fikisha.
Bana.
Go all the way.
Bana. That is as far as it goes.
Yeah.
I'm not embarrassed. I will not embarrass myself. Bro, hiyo ngoma inafaa itoke jana. Hiyo. Inafaa itoke next week. Yaani inafaa tu nipigie Embarambamba saa hii saa hii nimwambie niko na idea bro. Tuchape ngoma. Halafu ni make sure tumejiangusha kwa maji si wote wawili.
Sawa, the transplanter.
The transplanter sasa ni movie lakini sasa ni ya msee anachapa watu sana lakini sasa si magari aendeshanga ni yeye transplant mbio. Anamaliza anavaa suti yake.
Kidogo iko hapa, kidogo isha transplantiwa.
Alafu akona bow and arrow na fea. Udeal na wezi wa hiyo village. The transplanter.
Wewe. Hivyo ndo unaoshanga tu mkono tu hata hujali.
You guy bana. Bana, I've planted some kitunguu here over here bana. I thought we were gonna maliza today bana, but we didn't. We planted like three lines bana. You guy, my back is paining bana. You guy, me, you know me, I'm a mama's boy bana.
Actually we planted like four, my guy.
Like four lines bana.
Yeah.
You guy, me, I'm worn out bana. Me, I'm like Devi wa mom bana.
Yeah, I'm tired. Me, I'm tired bana. Me, I want food bana. You guy, me I want food and some movie, you guy.
Yeah.
Hey. I want to eat and sleep and watch some movie, you guy. Wait for onions to transplant themselves.
Yeah.
Lakini tuko karibu, si ndio?
Tuko karibu, tumebakisha tu vitu. Hizi ni spades kama mbili tatu tu.
Hivi ndio umeupload ni ya kitambo kidogo. Highlands End Year Party. I can't believe this was in 2019. This was inaitwa pre-corona era. Manze. Already kuna comments nne hapa hivi. Jeshi yetu kama kawaida. Lo Kiremi. John Maithia, Flamelight Studios na Rugash Rugash. Ruganzu nakuona. Asanteni wadau. Kanasonga vile kanaso?
Kanasonga.
Hiyo video hadi mimi sijaiwatch bana. Nataka niende niketi ni watch. Ni kitambo 2019. That was the tulikuwa tunajiona wa energetic. Hey, my end year party. Lakini si ni wanoma bro. Wewe kama hujai tu experience kwa event yako. Wewe kama hujai leta Murume kwa event yako huwezi elewa.
You're missing out.
You're missing out. It's pure comedy. Watu wana enjoy mwisho wa mwaka mtu wangu. Ama namna gani?
Kweli kweli.
Vile inafaa. Tupatane next time. Notification ni kitu ya maana sana.
Sana.
So hit the bell, eh? Subscribe kama huja subscribe mtu wangu. Sikuenge hivyo, subscribe. Hapa hivi sisi tunakuanga tu kujibamba jibamba tu hapa hivi kwa shamba tukijipaka mauchafu na mavumbi. Back to nature. Tunapunguza stress pia na majoke pale kidogo kidogo.
Naam.
Leave a comment kama kawaida. Mambo bro, nianze kukueleza?
Come on na.
Kamanda.
Mambo mingi.
Si wewe na hiyo video sasa.
Chonjo.
Asante.